Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa huu wa Pepo la Ngono. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kidawa naye alianza kupagawa. Alianza kuangusha malalamiko ya mahaba huku akifumba na kufumbua macho yake makubwa kama golori. Ukimya ulitawala. Wote walikuwa wakifanya mambo yao kwa vitendo huku wakiwa wamechanganyikiwa kwa mahaba. Kidawa akiwa bado amepiga magoti, alimsimamisha mlinzi kisha na yeye akasimama na kusogea naye mpaka kwenye kochi kubwa. Kidawa alijitupa, akamvuta mlinzi naye akajitupa. Hapakuwa na simile. Mahaba yalitawala yakapamba moto. Kidawa ndivyo alivyoamua. Aligawa raha kwa mlinzi. Maswali kama ulimpigia simu mume wangu yaliishia hapo, yakabaki manunguniko ya mapenzi. Mpenzi, mahabuba wangu, sweetheart, wa rohoni, zikawa ndio kauli kutoka kwenye kinywa cha Kidawa. Huenda alimpenda tangu siku ya kwanza alipoanza kazi, ila kumwambia ndiyo ilikuwa kazi. Alipofanikiwa kuwaleta wazungu tu, Kidawa akaanza kutoa maonyo mazito huku mlinzi akijitafuta. Usije ukamwambia mtu lakini. Sawa, alijibu Jembe. Nihakikishie kweli sitasema. Ukisema je, nifukuze kazi. Shauri zako, utafukuzwa kweli. Mara mlinzi alianza kupiga kelele za furaha za kuwatoa wazungu. Usipige kelele sana, Rehema atasikia atasema. Kidawa alisema akiwa mimiliki kifuani mlinzi wake huyo huku akimkaribisha kwenye kilele cha furaha. Sawa, alisema mlinzi huku akizidi kupiga kelele. Ilibidi Kidawa amzibe kinywa kwa kiganja ili sauti isitoke. Shh! Nimekuambia usipige kelele usikii. Unataka kunitafutia matatizo sio? Alihoji Kidawa huko kiganja chake bado kikiwa kwenye midomo ya mlinzi. Wakati huo mlinzi alipunguza kelele kwani alishasimama kileleni kwenye mlima wa maraha. Basi alitoka haraka kwenye kifua cha bosi wake. Akavaa sawasawa huku akiona aibu kwa mbali. Ukiwa mtulivu utafaidi vingi kutoka kwangu. Ukiwa hujatulia kazi itaotambawa. Umesikia mpenzi wangu? Ah, nitakuwa mtulivu ili nifaidi. Lakini mzee akijua, utamwambia wewe. Mimi siwezi. Lakini wanasemaga wasomi wanajua mambo mengi. Hawezi kujua kama hataambiwa. Yule mzoa taka je? Mzoa taka hakuhusu wewe, nyamaza. Na ole wako umzungumzie kuhusu mzoa taka. Ah, sitazungumzia mama. Haya, nenda kazini kwako, lakini funga mdomo wako.
Mlinzi alitoka mbio, akiwa haamini alichotunukiwa, huku akisemasema maneno ambayo anayajua mwenyewe. Kidawa aliingia chumbani kwake kwenda kuoga tena. Alipomaliza alikwenda kukaa kwenye dressing table na kujipodoa vilivyo, perfume na manukato mbalimbali ili kuondoa shombo la wanaume hao wasio na hadhi yake. Alipomaliza alikwenda jikoni kwa Rehema na kisha kuongea naye mawili matatu huku akimkazia macho ili aone kama anajua chochote kuhusu kilichotokea. Rehema, pilipili umeweka za kutosha? Ndiyo mama. Sawa, mchuzi usiwe kama ule wa juzi. Umefuata vile nilivyokufundisha? Ndiyo mama, wala hakuna shaka. Kidawa alijiridhisha kwamba hakuna siri yoyote anayoijua mwanamke huyo. Saa 1 jioni, Kidawa alipokea simu kutoka kwa mumewe.
Mke wangu, nina safari ya Arusha usiku huu na kwenda kufanya makubaliano na wale jamaa wa Tanzanite.
He, mbona ghafla mume wangu?
Imenibidi niende tu.
Kwa ndege au kwa gari?
Kwa gari, kwa sababu saa 2:30 asubuhi kesho nitakuwa na kikao nao.
Haya, safari njema mume wangu.
Okay baby, take care.
Usijali mume wangu. Kidawa alikaa sebleni akijiuliza maswali mengi kuhusu safari hiyo ya ghafla ya mumewe. Haikuwa kawaida yake. Ni kweli au ananitega? Si ajabu anataka kujifanya misafiri ili usiku arudi kimya kimya, akijua atanifumania na mzoa taka. Amechelewa. Kama mtoa siri wake ni mlinzi, naye nimemweka mikononi. Yuko upande wangu sasa. Basi alitoka nje na kumwita mlinzi. Jembe, Nambos, njoo mara moja. Kidawa alirudi sebleni. Akakaa kumsubiri mlinzi, aliingia muda huo huo. Mzee amekupigia simu? Ndiyo boss. Amekwambiaje? Amesema nifunge geti kwa kufuli, yeye hatarudi, anasafiri, na wewe ameshakwambia? Okay, vizuri sana, kaendelee na kazi. Ikifika saa 4 usiku uje hapa sebleni, kuna mambo muhimu tuongee. Sawa boss. Dakika 3 baada ya mlinzi kuondoka, mvua kubwa ilinyesha huku ikiambatana na upepo mkali. Na kaubaridi haka ukipata mwanaume akukumbatie kukupa joto pata noga, aliwaza Kidawa huku akijikunyata. Aliguna tena baada ya mvua kumwagika zaidi. Lakini si nimemwambia Jembe aje saa 4. Leo hakuna kulinda. Atalala na mimi chumbani mpaka asubuhi. Lo! Na yeye kwa mbali akasikia kama sauti ikisema, na mvua hii mumeo si atagairi kusafiri. Sasa akija na kumkuta mlinzi chumbani, unadhani ndoa ipo hapo? Mume wangu hataweza kuingia ndani mpaka afunguliwe geti. Mbaya zaidi, mwenyewe amemwambia mlinzi afunge geti kwa kufuli kwa sababu hatarudi tena leo. Ana safari ya Arusha. Kidawa alisema kama anayejibu ile sauti aliyoisikia. Pale pale alipata wazo la kumpigia simu mumewe ili ajifanye anamuonea huruma kwa sababu ya mvua kubwa na safari. Aliamini kwa kuongea na mumewe kwenye simu atapata picha kama amegairi safari au la. Bahati mbaya simu ilikuwa haipo hewani hata pale alipopiga mara 3 hadi 5. Samson hakupatikana hewani. Ha, asa huyu vipi? Alijihoji akianza kupata wasiwasi kwamba kweli mumewe anaweza kuzuka ghafla licha ya kwamba hataweza kuingia ndani hadi apige simu, lakini atakuwa ameondoa uhondo kati yake na mlinzi. Saa 4 juu ya alama usiku ilipofika, mlango mkubwa uligongwa. Kidawa akiwa amejilaza sebuleni, alitoka kwenye kochi akaenda kufungua.
Umefunga geti kwa kufuli kweli wewe? Ndiyo boss. Haya pita. Lakini sasa nina wasiwasi na kitu kimoja. Kipi tena mama? Mvua ni kubwa sana na mzee alisema nasafiri. Haiwezekani akagairi kusafiri akarudi. Lakini hataweza kuingia ndani hadi afunguliwe geti. Ah, nitakwenda kufungua mimi, alisema mlinzi. Sasa ukitoka si atasikia mlango huu ukifunguliwa, wakati wewe unatakiwa kukaa kwenye kijumba chako. Mama atasikia na mvua hii, labda kama itaacha kunyesha. Hapo mlinzi alishaketi. Kidawa naye aliketi, lakini kwenye kochi jingine. Walitulia kwa muda wakitazamana. Kidawa ndiye alikuwa akimwangalia kwa macho ya mahaba mlinzi wake huyo, ambapo yeye alikuwa akisikia aibu na kuangalia chini kila mara. Sasa aliuliza Kidawa. Sijui, si uliniita bosi ukasema una mazungumzo muhimu na mimi? Ni kweli. Sasa nataka tukaongelee chumbani kwani mambo yenyewe ni nyeti sana. Mlinzi alishtuka kusikia kauli hiyo mpaka ikawa inajirudia rudia kichwani mwake. Sawa boss, alisema mlinzi. Moyoni alijua hakuna cha mambo nyeti wala nini. Bosi wake anataka kitu na box. Basi mwanamke huyo ndiye aliyetangulia kusimama. Akamfuata mlinzi, akamshika mkono na kuanza kuondoka naye. Waliingia chumbani ambapo kwa mara ya kwanza na aliamini pengine na ya mwisho kwa yeye kuingia kwenye chumba cha tajiri yake. Ni kweli alikuwa hafanani na chumba hicho, lakini alishatunukiwa na mama mwenye nyumba. Nje mvua ilikazana kunyesha. Kibaridi kilikuwa kikali kiasi kwamba chumbani hakukuwa na haja ya kuwasha AC kama inavyokuwaga wakati wa joto. Utaoga? Kidawa alimuuliza mlinzi wake huku mwili ukimnyevua nyemvua kwa hisia za mahaba. Alitamani lisitokee hilo la kwenda kuoga, kwani dakika 5 mbele kuanzia pale. Kwake ilikuwa ni pigo la kiu yake ya kufanya mapenzi. Ah, kuna baridi sana bosi, siwezi kuoga. Kidawa alimshika kwa fujo mlinzi wake na kumwangusha kitandani, na nguo zake zikiwa zimeloa mvua chapachapa, miguuni matope mpaka basi. Kisha na yeye akavua nguo haraka. Alivua zote akabaki kama alivyozaliwa. Njoo baba, njoo, alimwita mlinzi huku yeye akiwa anaelekea ukutani. Mlinzi alishangaa sana kwa nini aitwe ukutani badala ya kitandani. Kwanza alisita. Ghafla mwanamke huyo akamfuata, akamshika mkono na kumvuta. Walikwenda hadi kwenye kona ya ukuta. Alimchojoa nguo zote huku akimtaka ajisikie yuko huru. Aliamini kama mlinzi huyo atakuwa na woga-woga hatamtosheleza katika huduma ya mapenzi. Sawa. Kidawa akaenda kitandani, akatoa godoro. Kidawa akaenda kitandani, akatoa godoro na kuliburuza peke yake hadi kwenye kona. Kwa kuwa chumba kilikuwa kikubwa na chenye nafasi ya kutosha, aliliweka pembeni kabisa, akarudia mashuka mawili. Alitandika mwenyewe shuka moja, jingine akalitupia juu ya godoro kwa ajili ya kujifunika. Basi alimvuta mlinzi naye akaangukia hapo. Shughuli ilianza. Kidawa alimwingiza mlinzi wake kwenye shuka na kumwanzishia mechi huku akijisisimua mwenyewe. Mlinzi alibadilika moyo, akawa kama mwanaume mwingine. Alianza kumchezesha mchaka mchaka bosi wake huku akiwa gubigubi ndani ya shuka zito. Kifupi bosi alikubali. Alilalamika sana na kumwahidi mlinzi wake huyo mambo kibao. Jembe, nitahakikisha unaongezewa mshahara. Nitahakikisha unabadilishiwa kazi.
Uje kufanya kazi za huku ndani. Nitakuwa ninakununulia nguo. Nitashukuru sana mama, alisema Jembe huku akiendelea kupiga mputa mputa. Kwa sasa sitisha kuniita mama, niite mkeo. Haya mke wangu. Hapo sawa sasa. Basi mvua ilizidi kunyesha mpaka wenyewe mle chumbani waliogopa. Mvua kubwa sana mke wangu, mlinzi alisema bila uoga wala kumuunya maneno kwenye kinywa chake chenye harufu ya sigara. Nikumbatie zaidi. Mimi naogopa mume wangu, alisema Kidawa huku na yeye mwenyewe akimkumbatia sana mlinzi wake huyo. Jembe alitia agizo. Aliongeza kumbana mwanamke huyo mpaka mwisho wa uwezo wake. Kidawa alitangaza kuwaleta wazungu hapo, lakini wakati akijilegeza kwa zoezi hilo, simu yake ikaita na kumtoa kwenye steam. He, sio Baba Joy kweli huyo? Alihoji Kidawa huku akikurupuka pale kwenye godoro. Alifuata simu na kuiweka sikioni, lakini ilikata. Alipoangalia namba ya mpigaji ni mumewe. Alipompigia ikawa haipatikani tena. Ha, sasa huyu mbona ananiweka katika wakati mgumu sana, alisema kwa sauti huku mlinzi akisikia. Mlinzi alimfuata na kumdaka. Akamrejesha kwenye godoro chini huku akimtaka kumtendea haki, kwani gari lake lilishaongeza spidi lenyewe. Mke wangu, nina hali mbaya, alisema mlinzi. Mbona hata mimi mwenyewe, Kidawa alisema akijiweka sawa. Basi mpambano mwingine ukaendelea, ambapo mwanamke huyo hakuchelewa akatangaza kuwaleta wazungu. Mlinzi naye akawaleta sambamba na mwanamke huyo. Walibaki kimya kwa muda. Kila mmoja alikuwa kihema kwa kasi. Wakati mwingine walitazamana kama waliotaka kuchekeana, lakini mlinzi aliona aibu. Simu ya Kidawa iliita tena, akaiwahi. Mara akaiweka sikioni. Mume wangu, alipokea kwa sauti ya chini kama vile alikuwa hataki mtu mwingine asikie. Nimelala ndiyo mume wangu. Umesafiri na mvua hii? Oh, pole sana. Basi safari njema. Kusema basi safari njema, Kidawa alitoa sauti ya juu kuliko alivyopokea simu. Aliweka simu kwenye meza. Akamfuata mlinzi na kumwangukia kwa furaha. Mume wangu, leo tufaidi mpaka wenyewe tuseme basi. Ha, usiniambie. Bosi ameamua kusafiri na mvua hii. Anasema anakaribia Kibaha maili 1. Basi walicheka wote wakakumbatiana. Kidawa akamtoa mlinzi kwenye godoro na kumsimamisha, kisha yeye akabeba godoro na kuliweka kitandani. Haya, tulale kwa raha zetu sasa, alisema Kidawa. Alitangulia kupanda yeye, alimuita mlinzi, lakini naye kabla hajapanda, Kidawa alishuka na kwenda kwenye kabati kubwa la nguo lililomo chumbani humo na kutoa pajama pea moja. Vaa hii ya mister. Usiku wa leo kuna baridi sana, sawa? Mlinzi aliidaka pajama hiyo na kisha kuutumbukiza mwili ndani yake, kisha kapanda kitandani kulala. Ulikuwa usiku wenye historia kwao. Walitumia muda mwingi kukumbatiana ndani ya shuka moja, na kila walipochaji walicheza mechi mpaka saa 7 usiku. Walikuwa wamecheza mechi 4. Kidawa alianza kuwa hoi, lakini mlinzi alitaka kupasha mazoezi ili mechi ziendelee. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.